Bongo Trendy TV.
Kimalizana hayo yote ni shukuru familia pia. Lakini wa kwanza nimshukuru Mama Nono sana sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya paka watu wengi wamenifahamu na wakaniamini pia. Na wanasema kila kwenye mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke nyuma yake. Kwa mimi nimshukuru sana na niseme nampenda sana na hii imfikie pia. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, tuvumiliane na maisha yaendelee pia. Lakini pia naishukuru sana timu nzima ya Slide Digital inayoongozwa na kakangu Max Carter. Wamekuwa ni watu ambao wanasupport sana vipaji, si mimi tu, ni watu wengi sana wanasapotiwa kupitia Slide Digital na ni wasanii wengi sana wanasogea kupitia hiyo kampuni pia. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati na niseme wao ni moja wa watu ambao wamelifanikisha hili sana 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 sana. Lakini pia nishukuru timu yangu nzima ya Winning Music kwa sababu bila wao nisingeweza kulitimiza hili hapa. Meneja wangu Abdul Kakinga, Bwana Sakio, mzee wangu Chode na wote waliojiunga pamoja na kulikamilisha hili. Lakini kikubwa ambacho ningependa niongee leo na watu wajue pia ni kuhusu hawa jamaa producers. Mimi huyu anaitwa Cookie, lakini huyu Cookie ndo kafanya I Wish, ndo kafanya I Don't Care, ndo kafanya Hapana, na kwenye EP yangu pia kafanya nyimbo takriban 2. Lakini tukikaa wengine hawamfahamu, wananifahamu mimi sana kuliko yeye. Lakini mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana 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 kwa upande wangu. Anakaa na mimi kila siku, ananipa mawazo mapya. So kwa leo ningependa kusema kwamba mziki wetu hauwezi kuendelea bila sisi kuwashukuru hawa, bila kuwalipa vizuri pia, na bila kuwanyenyekea, kwa sababu wanatufanyia kitu kikubwa sana. Lakini pia si Kuki peke yake, wapo wengi ambao tulikuwa nao kwenye kulikamilisha hili. Kuna producer Gopa, namshukuru sana. Kuna my brother Aloname, namshukuru sana. Kuna kakaangu Mr. T Touch, namshukuru sana. Lakini niko na Kuki kama main na kwa ajili ya kuwakilisha wengine pia. Nafanya kazi na Kuki na ameanza kufanya kazi na mimi wakati si lolote mpaka leo nimefikia hapa. Kwa mimi niseme tu kwa leo kwamba nawashukuru sana producers, si hawa tu ambao wamenifanyia kazi, kwa sababu sijui kesho nitadondokea wapi tena. Mimi nawashukuru wote producers wote, na wanachokifanya kwenye mziki wetu ni kikubwa sana. Kwa mfano mimi EP yangu ina nyimbo 5, lakini ukisikiza nyimbo 5 zote ni za tofauti, na kuna paka international songs humo ndani, nimefanya na Nigeria, wa Kenya, na kila mtu anapenda. Lakini kama si hawa wasingependa pia. Kwa hiyo mimi bwana Kuki nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bila nyinyi kisingetokea chochote hapa ambacho kimetokea. Kwa hiyo leo tu niseme kwamba heshima yenu naitambua, na napenda msanii yote ambaye ananitazama au ananisikiliza pia tutambue heshima ya watu sana sana sana. Mimi sijui kama una lolote la kuongea. Wewe la kuongea huna. Mimi hawa tunapenda sana na niseme nawashukuru tena kwa pamoja, lakini kikubwa cha kukaa hapo pia ni kupokea maswali, ni kupokea comment, ni kupokea ushauri pia. Kwa hiyo mwenye lolote, mwenye chochote cha kuongezea, mimi niko tayari. Na niseme tunawapenda sana na nashukuru sana pia. Yeah. Karibuni kwa maswali.
Kusah, tuanzie kwenye EP yako.
Yeah.
Wasanii wanatoa EP nyingi sana, yaani kila msanii sasa hivi anakimbilia kwenye kutoa EP.
Sure. Yeah.
Labda shabiki ambaye anatamani kusikiliza EP yako atawezaje kuitofautisha Romantic EP na EP nyingine ambazo zipo?
Cha kwanza kabisa ni jina ya kwangu inaitwa Romantic EP, natumai za kwao haziitwi hivyo. Lakini cha pili ni ubora wa kazi ambao upo kwenye EP yangu. Nimetoa EP yangu asubuhi, lakini mpaka sasa hivi nimepokea simu za wasanii wakubwa takriban 6 ambao wanajua mziki haswa, kina Dully Sykes, kina nani. Kwa hiyo EP yangu ni moja ya EP bora sana. Na niseme tu kwamba sijatoa EP ili mradi kwa sababu muda ulikuwa unaruhusu nitoe EP. Ila nimetoa EP kwa sababu nilikuwa na nia na nilidhamiria pia. Mimi EP yangu mpaka sasa hivi imetimiza mwaka kuanzia naiandaa. Kwa hiyo si kitu kidogo pia. Nimeanza kutizi karibuni miezi 10 iliyopita. Kwa hiyo si kitu kidogo, lakini ukiangalia pia EP yangu nimefanya mziki ambao kila mtu anaweza kusikiliza. Na nimefanya miziki mitano, lakini miziki yote ina tofauti yake. Kwa hiyo EP yangu ni ya tofauti sana na niseme tu inaweza kuwa bora 2022. Yeah.
Kusah, upende kushindanishwa na wasanii wengine wadogo kama Lodi, kama ambavyo tunafahamu Dayo.
Yeah.
Ukisikia stori zao unaona kama watu wanakuwa wanakukata sana, yani hutaki kusikia kwa sababu tayari umeshawazidi na umezungumza sana kupitia interview tofauti tofauti ambazo umekuwa ukizifanya.
Kwa nini labda?
Mimi sijai kuchukia kushindanishwa na wasanii, wala hamna msanii mdogo pia, wala mkubwa pia hayupo. Ni jitihada na mafanikio. So katika mafanikio hawezi kumpa mtu ukubwa au kutokuwa na ukubwa pia. Sijawahi kufanya interview yoyote nikawakataa. Ni interview moja tu nilifanya na nikaulizwa kwamba wewe uko kwenye generation ya kina Dayo au kina Dayo ni rafiki zako, na nikawajibu nikawaambia hapana, wale mimi ni wadogo zangu na nimewapita sana katika huo mziki, si katika kuimba au katika ubunifu, katika muda wa kuanza pia. Sababu mtu kama Dayo mimi nimemfanya pia na yeye kuupenda zaidi mziki, sababu ashanitafuta tukashauriana. Ukimzungumzia Lord ni mdogo wangu pia, ukimzungumzia Platform ni mdogo wangu pia. Kwa hiyo mimi ni wadogo zangu, siwezi kusema kwamba nimekaa sasa tunabishana, na hatuwezi kushindana wala kushindanishwa kila siku pia. Yeah.
Kusah kwa Aunty Ezekiel tayari tumemaliza kila kitu.
Kama
Sasa hivi kilichobaki ni ndoa.
inshallah. Ila mimi nilifunga ndoa, muda tufunge ya pili sasa.
Ah?
Yeah.
Watu wanajiuliza anti yuko upande huu, Kusah yuko huku. Sasa haieleweki. Dini hazijaleta tatizo lolote mpaka leo ambapo mnaishi.
Hapana, hapana. Afu anti anaitwa Rahma. Mimi naitwa Salmin. Yeah.
Kwa swali lilikuwa rahisi sana.
Sana.
Sawa, kwenye maswali mengine.
Kusah, kwanza hongera kwa project.
Asante sana bro.
Lakini pia tumeona kwenye project ambayo ina ngoma tano kuna collab mbili peke yake, na collab mbili najaribu kuzifuatilia ni Wakenya peke yake, kwamba hakuna msanii ambaye alikuwa anapaswa kukaa hapa kwetu Tanzania mpaka ukaamua udili na Wakenya tu peke yake.
Yeah.
Lakini kingine, tayari tumeshachia hii project, tumeona sasa hivi tour zimekuwa ni nyingi.
Na.
Sasa mpango wako ni upi? Unapenda kufanya media tour hapa hapa ndani ama itakuwa ni road tour kama ambavyo umefanya Diamond aliachia EP yake?
Okay, cha kwanza nijibu kuhusu hiyo swala la collaboration. Mimi nimefanya collab na Nigeria na Mkenya pia. Na Nigeria ambaye nimefanya naye collab anaitwa John Drill, yuko kwenye lebo ya Marvins ya Don Jazzy. Na nia kubwa ya kufanya naye pia ni kupeleka mziki wangu hapo, sio kuishia tu hapa, kwa sababu natumai nikifika huko nitawasaidia na wengine pia. Lakini pia nimefanya na Femi One wa Kenya ni kwa sababu mimi nyimbo yangu ya I Wish ilihit Kenya kuliko hata Tanzania pia. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe nina soko lingine Kenya pia. Sasa kwa nini nisichukue soko nikaliongeza pia hapa, kwa sababu Bongo washaanza kunifahamu. Niutanue huu wigo na mziki ufike huko. Kwa hiyo hakukuwa na nia mbaya yoyote kwamba kwa nini Mkenya na Nigeria, kwa nini Watanzania hawapo. Nia ni kutanua wigo na kufanya vitu ambavyo havijachokwa kila siku. Sababu nikisema nimshirikishe Harmonize, ashashirikishwa sana na wasanii wenzangu, si kama simhitaji. Kwa hiyo nitafanya naye, ila this time nifanye kitu cha tofauti, mtu aone ah, ni msanii mbona hajawahi kushirikishwa Tanzania. So shida yangu ni tofauti. Na kuhusu masuala ya tour na vitu vingine, na hii management imepanga kila kitu na tour inaanza very soon. Mwenyezi Mungu akijalia tutasomana kwenye ratiba.
Kusah, kuna wasanii ambao wao wanataja dau lao ambalo wakihitajika kwenye show kwamba inabidi walipwe kiasi fulani.
Yeah.
Yeah, Marioo aliwahi kuzungumza pia kiasi ambacho inabidi umlipe ukimhitaji kwenye show, Mabantu the same. Sasa kwa Kusah mtu akimhitaji labda arrange kuanzia shilingi ngapi?
Mimi niliongea sana mwanzo, mimi ndo I think ndo wa kwanza kusema. Mimi nilisema nalipa milioni 5 kipindi cha nyuma kilichopita. So inakuwa updated kwa sababu EP imetoka. EP na nyimbo 5, na nyimbo 5 pia ni za thamani, zimetumia gharama kubwa sana sana sana. Mpaka tumevuka huko, tumemtafuta Femi, sijui John Drille, kuna mavideo ndani, kwa hiyo imetumia hela nyingi sana. Kwa hiyo siwezi tena kufanya kwa milioni 5, sasa hivi nitafanya kwa milioni 10 kila show.
Kila show. Yaani hapo kila, yani gharama zote, mabodyguard, watu
Yaani milioni 10.
milioni 10.
Yeah.
Kwenye swali mwingine.
Kwenye swali lolote?
Ah, mimi na swali. Kusah, wewe unajulikana kwa jina kama Mr. Romantic, yaani kwamba wewe nyimbo zako waga wa dada ndo fans wako wa kwanza kabisa yani kukufuata kwa sababu wewe unajulikana kwenye malavidavi romance.
Yeah.
Kusah wewe ni mfalme wao, tunaweza tukasema.
Yeah. Yeah.
So kwenye hii album ambayo umeitoa naona nyimbo, yani nyimbo nyingi ambazo umeziweka humo ndani ni nzuri na maybe wanaweza wakasikiliza watu wote.
Now.
Kwa hivyo wewe mafans wako wa kiume unawaambia nini? Maybe wasubiri kuna lao linakuja ama?
Okay. I think hamna mwanaume ambaye hana mwanamke, na kama hana basi atampata tu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukiwalenga wanawake umewalenga na wanaume pia, kwa sababu sisi watu tuko ndani yao pia.
Hata klabu ikienda wanawake tu, ukiambia waje wanawake, wanaume watazidi tu, baadaye watakuwa wengi kwa sababu watawafuata wanawake pia. So mwanamke ni chombo bora sana na inabidi kisifiwe muda wote. Siwezi kukaa kwenye media muda wote nikasema wanaume mimi nawapenda sana wanaume. Itakuwa sio, lakini nikisema napenda wanawake I think ina make sense kwa sababu mimi ni mwanaume pia. Kwa hiyo nawaimbia wanawake kwa sababu mimi ni mwanaume pia na nawapenda sana. Yeah.
Jampa namba
Swali lolote jamani, swali lolote naruhusiwa, lolote lile. Yeah.
lolote.
Mhm.
Jamani, mwenye swali, jamani, mwenye swali tuko naye hapa jamani.
Swali.
Mhm.
Kwa hivyo mimi swali langu ni kwamba yani ni msanii gani wa kike kama ulivyosema unapenda kuimbia wanawake.
Yeah.
Kwa hivyo ni msanii gani wa kike wa hapa Tanzania ambao wewe kichwani kwako unasema hili jembe na kwa sababu mimi naamini kwamba ili kuweza kufanya content kazi, ili uweze kumshirikisha mtu lazima pia ule wimbo uendane na yule mtu ambaye unataka kumshirikisha, au unatafuta mtu ambaye anaweza akafit kwenye ile content ambayo wewe umeitengeneza.
Mm. Mm.
So wewe kwenye akili yako, yani kuna msanii gani wa kike Tanzania ambao unahisi kichwani unasema huyu majembe, yani lazima nimtengeneze kazi tufanye wote?
Wasanii wa kike Tanzania sasa hivi wamekuwa wengi na wengi wanafanya vizuri pia. Kuna Sarafina, kuna kina Lina, kuna kina Nandy, kuna kina Zuchu. Mimi I think wote ni bora, lakini tu itakapotokea na mhitaji fulani nitamfuata huyo huyo fulani kutokana na huo mziki ambao nimeufanya pia. Kwa sababu siwezi tu kusema kwa sababu yule anaimba vizuri nimweke afu nyimbo yenyewe ni ya reggae, itakuwa nimechanganya watu. Kwa hiyo mimi nafanya nyimbo kutokana na mtu ninayemhitaji. Mimi naweza nikafanya nyimbo na mtu hata kama hahiti au hafanyi vizuri, mtu yoyote, lakini nikimhitaji kwa muda huo nitamfuata. Lakini mimi nawaheshimu na kuwathamini sana wasanii wetu wa kike, wanafanya poa sana wote. Yeah. Mhm.
Swali lingine, wakati unatengeneza romantic EP, wakati unawaza jina la EP, yani ulikuwa yani katika situation gani wakati unawaza hilo jina?
Yeah, karibu. Yeah.
Kwa sababu mimi naamini unatengeneza nyimbo alafu at the end of the day unawaza sasa hii naiita kitu gani.
Yeah. Yeah.
Wewe ulikuwa unawaza nini mpaka ukawaza romantic EP?
Kwanza kabisa wenyewe nasema mapenzi yamerun dunia, unajua? Kwa cha kwanza nilikuwa nafikiria sana katika kitu ambacho kimewateka watu wengi. Yaani hata uzungumzie vitu vingapi ukitaja sita hapa, mapenzi yataongoza kwa kuwateka watu. Kwa hiyo nilifikiria kwanza ni kitu gani kitavuta watu katika hayo mapenzi. Ila nilikuwa nataka niweke kitu ambacho hakina gender. Yaani kisibalance kwamba mwanaume akipende sana au mwanamke. Ukisema romantic, yani ni kwa wote, yani inabidi tu mtu uwe romantic, no way out. Kwa hiyo nikaona romantic ni jina zuri, lakini pia si kama ndio jina la kwanza kulipata. Nilifikiria sana pia mpaka kuja kulipata hilo jina. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria watu wangu tu sana. Ndio maana nikaipa jina romantic.
Unawasaidia pia wanaume ambao madomo zege anaweza kaitumia hiyo.
Mama mwanaume domo zege inategemea na nafasi tu. Yaani EP yangu mimi hata kama mtu hajui kutongoza na iplay tu, maisha yanaendelea.
Sawa.
Kusah, jana kuna mahojiano ambayo alikuwa anasikika akifanya ex wako Ruby.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yale mahojiano alisikika akisema kwamba miongoni mwa wanaume ambao unaona kabisa wana tabia za kike si ni ex wangu.
Mm. Mm.
Wewe kama wewe, situation kama hiyo ambayo inapokuwa inaendelea kwako wewe, unaichukuliaje?
Mm. Mm.
Labda pengine una nini labda cha kuambia watu wengine pia ambao hawafahamu kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mmesha move on lakini bado mnaendelea kupata mkataba.
Kwanza mimi siamini kama mimi ndio ex wake Ruby peke yake. Kwa hiyo mtu saa nyingine kuongea kwa mmoja au unajishuku, oh mimi ndio ex wake. Sasa wewe katembea na wanaume wangapi? Ana ma ex wengi sana. Kwa hiyo labda akamzungumzia ex mwingine. Kwa hiyo kwenye swala tu la kuliweka sawa ni hapo tu labda kwenye kwamba sijui tabia ya kike. Hii tabia ya kike sijai kuwa nayo, ndio maana nimemzalisha mtoto pia. Kwa hiyo nahisi hajazungumzia mimi. Itakuwa ex wake mwingine.
Ila juzi katupostia kwamba kuna barua amepokea kutoka kwa ex wake
Si ndio mwingine sasa. Ndio maana nakwambia kuna mwingine kwa sababu mimi sijaifanya hicho kitu.
kabisa.
Kama nayo itoe.
Barua ambayo umemtumia.
Aiweke, si angeiweka. Si kiki hiyo sasa kaka.
Uliona kumbe ile
Niliona si naona mimi napita mtandaoni kila siku kwa sababu ni msanii. Na usisi kama mimi eti nikiona kitu cha Ruby nitakivuka kwa sababu sina shida nayo. Hata nyimbo yake nikwambie tu kwamba nimesikiliza. Ni nzuri.
simu zinaita, mnawasiliana
Hapana. Hao ni ndani sana sasa.
ndani sana.
Na hii swali lako nimelijibu vizuri.
Kazi kazi wanasema.
Yeah.
Sawa sawa.
Anytime.
Kwenye swali jamani.
Ndio huko.
Asiondoke na swali. Alitoa.
Bongo Trendy TV.